Sasa ya kuwaandaa wanafunzi, vijana wetu wengi wanamaliza vyuo vikuu, lakini mwisho wa siku unasikia soko la ajira linasema hawajaiva. Sasa hawajaivaje? Wamegraduate. Inawezekana kuna kagepo hapo, manake hatuwezi tukasema sasa hajaiva haajiriki, kwa tumrudishe shule ama tukubali amelose, manake ndio tayari soko linasema haajiriki. Kwa hiyo Global sisi tukasema no thank you, hakuna ambaye hajaiva, wote wameiva isipokuwa wana mapungufu madogo madogo. Sisi tudeal na haya mapungufu. Mapungufu haya ni vocational training, lakini ama industrial training kwa vijana wetu, either ni wa vyuo vikuu vya nje ama vyuo vikuu vya ndani.
Okay. Okay.
Hata vyuo vikuu vya nje wakati mwingine hawaivi, kwa sababu kuiva ni practical training.
Yeah.
Kwa kuna university tu za nje pia vijana hawana practical training vile vile, kwa hiyo wakawa ni sawa sawa na wa ndani.
Okay.
Lakini tukasema hapana, kwa nini tusisimame pia katika hilo? Tuseme vijana wetu vyuoni wale ambao tunaona wanaweza na wanahitaji industrial training, na sisi tukawa tuna nafasi ya kusema tunawaaloketi hapa na pale, basi tufanye hicho kitu. Inawezekana tukawaivisha, kwa sababu waajiri wanaposema hawajaiva hawana maana kweli hawajaiva, maana yake ni kwamba hawadeliver. Sasa kama hawadeliver, tukiwapa practical si watadeliver, tutawaona huko. Lakini pia hawana CV, wakiambiwa una experience ya kufanya kazi wapi, hawajui kwa sababu hawajawahi, na hawajawahi kwa sababu hawaaminiki. Kwa hiyo tukasema hapana, tujenge nani hiyo. Kwa hiyo these are the three things ambazo Global tumejikita kwa miaka 10 sasa.
Okay.